Abariki, Yesu abariki. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. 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 Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua. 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 Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua.
Ndio akasema Bwana Yesu, heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho, heri walio maskini wa roho.
That's why Jesus said, blessed are those who are poor in spirit. Blessed are those who are poor in spirit. Blessed are those who are poor in spirit.
Kusoma Mathayo 5.
That is Matthew 5.
Heri walio maskini wa rohoni.
Blessed are those who are poor in spirit.
Maskini hapa rohoni, nakubali unyonge, nakubali kula kinyonge, una maisha ya fedheha, lakini una amani, utamani vya wengine, hujuti.
Poor in spirit. You accept the frailness. You accept to eat very feeble. Low in life, but you have peace. You don't covet other people's properties. You are not regretting it.
Haleluya!
Hallelujah.
Masikini wewe,
That is a poor person.
masikini hapa rohoni hapa, ujapotukana uregeshe matukano.
A poor in spirit. Whenever insulted, you don't insult back.
Masikini kama ambaye hujui kupiga,
That is a poor person. As if you don't know how to punch back.
usemi mtu kama mimi na mtu kama mimi nikae hapa.
You don't say, one like me, and one like me to stay here.
Masikini asemi mtu kama mimi.
A poor person doesn't justify himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waweza kuona changamoto nyingi maishani mwako na vita vingi maishani mwako, ni Mungu anataka ajidhihirishe.
And you can see so many challenges in your life and so many fights in your life. It's God who wants to manifest himself.
Kesho alete mema, kesho alete mema, ili yeye Mungu atukuzwe, kwamba ni Mungu wa kuokoa.
Tomorrow to bring good things, tomorrow to bring good things, for him God to be glorified. That is a saving God.
Fulani alikuwa na hali hizi ngumu na tabu hizi, lakini leo amevuka kwa tabu hizi.
Oh, so and so was this way and these problems, but today he has crossed all this.
Kweli Mungu ni mwema, Mungu atukuzwe.
Truly God is good, God to be glorified.
Anataka atukuzwe katika wewe na mimi, lakini paka upite kwa changamoto,
He wants to be glorified in you and I. But it's until you go through challenges.
paka upite kwa changamoto, paka upitie changamoto, iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa amani nyumbani, iwe ni kula kwa tabu, iwe ni fedheha za makao,
It's until you go through challenges. It's until you go through challenges. Be it sicknesses, be it lack of peace at home, be it eating in problems, be it lacking place to dwell in, challenges all around.
changamoto hizo. Lakini atakayevumilia hata mwisho, Mungu anajidhihirisha.
But whoever will be patient to the end, God will manifest himself unto him.